Sisi kwanza, mwanzo, Bwana Elvis, unakumbuka ilikuwa presidential directive.
Yes.
Kwamba vyuo vyote vifungwe na tukatii amri, tukafunga. Lakini tukakaa tukasema, hapana, sisi ni university. Hatuwezi kaa tu nyumbani. Kwa hivyo tuka advise Senate kwamba hatuwezi kuwa tumefunga university, wacha tufanye ikuwe suspension of academic activities. Tulipoona COVID-19 ni jambo ambalo litakaa kwa muda, tena tukashauri Senate yetu kwamba ni vyema tuanze masomo kwa kupitia njia ya mitandao, yaani bila wanafunzi kuja kwenye chuo, waweze kupata masomo kwa njia ya kompyuta. Na Senate ilikaa na ikapitisha. Alipopitisha, tuliweka mikakati. Jambo la kwanza lilikuwa ni kutrain wakufunzi, yani lecturers, ni vipi watafunza kupitia kwa njia ya mitandao na ni vipi watajiandaa, yani teaching materials, modules. Tukawachilia hilo funzo kupitia kwa njia ya mitandao na wakawa wazuri sana. Walimu walikuwa trained, all of them, 331 permanent staff of MMUST, na pamoja na extra about 80 part-time lecturers walihusika. Tukawa tumejiamini kwamba tuko tayari, na pia tuka create awareness, sensitization kupitia kwa njia ya mitandao, tukawafikia wanafunzi wetu, kwa sababu tayari tulikuwa tumeupload their credentials. Sasa ilikuwa rahisi kuwafikia wanafunzi wetu na pia walimu. Na tuka roll out. Nikatoa taarifa kwamba tunaanza masomo na tutaendelea namna hivi kwa wiki 4, na tukawa tumeanza na yenyewe. Kulikuwa na challenges mwanzoni. Kuna wale ambao waliamini kwamba haiwezekani, somo la sayansi haliwezekani kupitia kwa njia ya kompyuta, somo la engineering haliwezekani. Lakini baada ya kupitia kwa training, faculty, kitivo ambacho kilikuwa very responsive ni kile cha sayansi, na ninashukuru sana wale walimu. Kwa hivyo tunaweza sema about 65% of the student population were responsive to the online learning. Na tunafurahia jambo hilo. Na pia tulipofika kwa jambo la kupeana mitihani, ilibidi tufanye mafunzo. Ni mtihani aina gani unaweza fanya kwa njia ya kompyuta na utafanya namna gani na ni jambo lipi unahitaji kuwa umejitayarisha. Tukawachilia hiyo funzo kwa walimu na pia kwa wanafunzi, na tukawa tume roll out. Hata jinsi tunavyoongea sasa hivi, kuna PhD exams zinaisha kesho, na masters itaanza Monday for 1 week, alafu pia tutaangalia hayo mengine.
Online learning, kwa kimombo, is delivering content by way of internet through electronic learning. Tunasema tunajaribu kuboresha mtandao ili wanafunzi waendelee kuwasiliana na walimu wao katika mtandao. Sasa hivyo ndio maana ya online. Kila kitu inafanywa mtandaoni. Wanafunzi wanaendelea na masomo kupitia mtandao. Tuko na mechanisms zenye live classes wenye walimu wana schedule and they go through with them. We have created opportunity where lecturers are able to interact and provide CATs and exams online using the internet. So that is what it meant by online learning. Delivery of content through electronic. Tuko na software.
Naam.
Software inaitwa Moodle. Moodle is a learning management system. Ni ile software yenye inaboresha or provides opportunity for lecturers to be able to interact with the students online. Inaitwa Moodle.
And as that we talk, we have the best Moodle in the country. Actually, we are at 3.5, but from next week we are upgrading it. We are in the process of upgrading it during the weekend to 3.9, Moodle 3.9. Within the ODeL, ama katika hii learning kwa mtandao, iko na vitengo kama nne. Kitengo cha kwanza kinaitwa learner support. Learner support is concerned with supporting students to be able to interact with lecturers online. It gives opportunity for students to provide feedback, real-time feedback on issues about e-learning, and supports the interaction between students and lecturers. The second component of ODeL is called instructional design. Instructional design, curriculum instructional design is ensuring that all things that are done in curriculum are uploaded online in a manner that is able to be followed by students. We call it self-instruction material mounted online. What Professor had already talked about, called Moodle, module. There is Moodle and module. Module is that component, curriculum content that has been developed to be able to provide self-instruction by students. That is done by instructional designer. Then we have what is called, the third one is called Learning Management Systems Administration. Learning Management Systems Administration is about management of learning through e-learning, and we have a technical person based on that. And then we have other support like library support system, finance support system are also linked to the Moodle. And within that component, we also have the staff lounge, which is also supporting the staff to be able to deliver content online. So all hizo ni vitengo vya online learning which are supporting us with the students. Whatever you have mentioned in the name of Teams and Zooms, those are actually systems that are built within the learning management systems.
Okay.
They are called tools of interaction. Zoom is a tool of interaction. Microsoft Teams is a tool of interaction. We have BigBlueButton is a tool of interaction. All of them have been hyperlinked within the LMS. Learning management system is a broader aspect of it. So Masinde Muliro has brought in a broader infrastructure which has incorporated all these mechanisms for teaching. So they are not very different. Those are just components of LMS which are useful, are being used, explored by lecturers to be able to provide content. The problem with teaching on TV is that TV does not give real-time feedback. When somebody is teaching a lecturer, a student will not raise up the hand and ask questions online. That is a problem with the TV teaching. That has been sorted out within the LMS, where lecturers have opportunity to interact with the student directly and are able to answer questions, ask questions, and be given feedback either on the spot or even later. Students can still interact with the online later, which cannot happen with TV. Within the Moodle, all the teaching that were taught even when the students were not there can be uploaded and can be followed by the students later. These are opportunities which are provided by the LMS that we have in MMUST, which is not provided by TV or even radio, for example.
Kwanza tukubali kwamba janga la COVID-19 ni pigo kwa dunia nzima, na vyuo dunia nzima vilifunga, na lazima tuendelee mbele kwa sababu ni miezi kadhaa na hatujapata suluhisho. Na sisi kama Masinde Muliro tulikuwa na wasiwasi kwamba tukiwaachilia wanafunzi wetu wakae sana without being engaged, we can lose them to undesirable ventures. Sasa tukasema hapana, we must interact with our students. Na wanafunzi ambao tuko nao Masinde Muliro kwa sasa tunavyoongea sasa hivi ni zaidi ya 24,500. 24,500. Kwa nini? Ni kwa sababu tumeadmit wanafunzi 4,431 hivi majuzi, na hatujawachilia wale ambao watagraduate. Kwa hivyo kuna hiyo excess number. Na Ni lazima tufanye juhudi tuhakikishe kwamba hiyo completion rate isikuwe affected, haswa sana kwa finalist. It is our concern, Bwana Elvis, kwamba mwanafunzi alikuwa tayari anafanya mtihani, alafu unamkalisha zaidi ya mwaka kufanya mtihani ili agraduate. Tuliona jambo hilo sio nzuri. Kwa hivyo, ndio tukakuja na hii mikakati. Na tumeanza na PhD, wanafanya mitihani, masters watafanya mitihani, na kama kuna wenzangu ambao wananisikiza, ninaongea the official position of the university.
Yes.
Hili sio jambo la Professor Sakwa. Huu ni msimamo wa university. Kwa hivyo itakuwa hivyo. Baada ya masters kumaliza, kuna kikundi, technical committee ambayo imeundwa kwa ajili ya kuangalia na kuendeleza masomo ya mitandao. Inakutana jioni hii. Na pia kuna committee ambayo inakutana sasa hivi, Task Force for Reopening the University. Inakutana sasa hivi. Wanaangalia swala kama hilo. Ni vipi ambavyo tutaendeleza masomo ama tutaweza fungua shule na tuendeleze masomo ili wanafunzi wetu, they should not stagnate, wasichelewe kumaliza masomo yao. Na kwa kugusia tu, from where I sit, ni kwamba tutafungua shule. Na tutafungua hivi karibuni. Tunangoja government ilift ile Presidential Directive for Closure of Institutions. President akisha lift hiyo, tutaleta wanafunzi shule. Tunafikiria wanafunzi kama wa medicine ambao masomo yao haswa sana ni ya laboratory. Wanasoma wakiwa kwa laboratory wakifanya practicals. Hao wanafunzi ni lazima wakuje. Wanafunzi kama wa engineering ambapo wana term mzima, they have a semester or a term just doing workshop, industrial workshop practice. Hilo somo halijafanyika kwa sababu wako nyumbani. Na ili tuweze kumeet program requirement ya somo hilo, lazima watakuja. Kwa hivyo komiti hiyo inazingatia jambo hilo na watakuja hivi karibuni, hivi karibuni. Na siwezi sema tarehe, lakini hivi karibuni. Na kuhusu mambo ya mitihani ya wale undergraduate, kwa sababu ni population nzima, kikundi ambacho kinakaa hivi sasa, tunavyoongea sasa hivi, nimepeana apology yangu na pia Dr. Anguka, kitapeana mwelekeo, na kuna possibility kwamba tutapeana hiyo mitihani in phases. Tunaweza tangulia, for example, kupeana mitihani kwa finalists ili tuwape space ya kwenda kujitayarisha kugraduate, na pia tunaweza peana nafasi ya first years ili waweze kutoka kwa hostels, kwa sababu wao wameoccupy hostels, na hizo hostels zinatakana zichukuliwe na first years ambao wanakuja mwezi wa August. Na pia tulete third years na mwisho second years. Tutaenda in stages. Tarehe haswa zitatolewa hivi karibuni. Hii komiti ambayo inakaa sasa hivi itatoa tarehe, lakini naweza sema ni mwisho wa mwezi huu na mwezi ujao watafanya hizo mitihani physically. Mambo ya online learning, it is here with us. Hata kama tutafungua, wanafungua kufanya mitihani tu na kurejea nyumbani.
Na kurudi nyumbani.
Kwa sababu kuna masharti ambayo tunatakana kuzingatia ili wanafunzi wakiwa campus na kuwe na jambo la COVID, wasiambukishane hiyo ugonjwa. Na hiyo population ya 24,000 hatuwezi kumanage kwa campus. It is not possible. Na itakuwa ni pigo kubwa tukuwe na infection kama wote wako around.
Yes.
Kwa hivyo wanafunzi hao watarudi nyumbani Na kisha watafungua chuo online na masomo itaendelezwa online. Wanafunzi ambao tutakubali, na hilo ni wazo ambalo linazungumziwa sasa hivi, ni kwamba wale ambao watakuwa wanakuja kufanya practicals wataruhusiwa na madeans pamoja na CODs, watatengeneza hizo schedules kwa wakati ufaao ili wapitishe practicals ambazo zilikuwa missed out, wapitishwe kwa njia ya in an accelerated manner. Ya, waende kwa haraka haraka, alafu kisha waangazie practicals za semester ijao. Lakini masomo ya theory yatakuwa online. Mwanzo kabisa, wakati tulifunga chuo, that was the 8th week. Tulipofungua chuo online, tukapeana 4 learning weeks. Ikawa 12. Tena nikauliza Senate, ika extend 2 weeks. Ikawa 14. Tena administratively tuka extend 1 week. Ikawa 15. And a semester is supposed to be at maximum 16 weeks.
Yes.
Including examination period. Kwa hivyo tumechukua wakati utosha, hata mrefu zaidi kuliko vile inatakikana. Bwana Elvis, mambo ya masomo ya university, tuko na policy guidelines. Na pia tuko na regulations ambazo zina guide. Na hakuna jambo pia ambalo linaweza fanyika bila approval ya Senate. Na Senate ndio ina hiyo mandate ya kupeana mwelekeo kwa mambo ya masomo. Tumezingatia sana na tumefanya kazi hii kulingana kwa mujibu wa sera za masomo za university. Hakuna legal issues that can arise.
The situation that we are in today in the world, and by extension Kenya, si jambo la kawaida. It is, we called it, it's an extraordinary situation that has called for social distancing and other things around COVID-19.
Yeah.
The benefits of e-learning is that you don't get into contact and therefore you are not exposed to contracting this disease. You are safe while continuing with your studies. Registrar has already mentioned that we never wanted students to stagnate. Other universities that have not implemented this mode of learning have actually their students stagnated. They will have to repeat. They have not continued learning. So the benefit of e-learning is that it brings learning to wherever you are.
Yeah.
You don't have to come into contact and you don't have to come into common place for you to continue learning. So learning goes on in a safe way and makes the students to continue exiting or transiting into various levels of learning. Secondly, I would like to mention something about the examination, which was asked by a student. That are the exams that we are doing safe? The answer is yes, very safe. We have softwares for invigilation of exams called Safe Exam Browser, SEB.
No.
Safe Exam Browser has a capacity of knowing the student. We actually see the student sitting exam.
No.
It has a webcam. So we know the student who is doing exams. We know the location where the student is doing exam. It also switches off all the internet systems around you when you're doing exams. So you cannot even attempt. You maybe one time, one student who has done exams, you can call one of the PhDs, they will tell you the experience. You cannot access anything. So it is a normal exam, just exactly like, in fact, it is even much stricter than even exam that is being done face to face.
No.
It is much more stricter. And they will tell you, those who have attempted it. So in my own opinion, it meets the standard. It is extremely strict. It gives lecturers opportunity to invigilate exams from wherever they are. So somebody does not need to miss class, neither do they need to miss the invigilation. Wherever they are, even if you are in Nairobi, even if you are outside the country, you will still invigilate your own exam through that Safe Exam Browser. We gave the requirements for sitting this exam that was circulated by the registrar and has been given to all students and staff about the mechanisms and what they need to have. Among the things that we have insisted is actually a laptop.
Yes.
Every student is needed to have a laptop. There is no way that you can be a university student and you can't have a laptop and an Android phone.
No.
Because the current situation that we have, we call it digital literacy. The digital literacy era requires that when a student is reporting to the university, those two gadgets, an Android phone and a laptop, is actually a requirement. It's like a jembe to a farmer.
Yeah.
Would you claim that you are a farmer if you don't have a jembe? For a student to sit an exam, there are threshold that they have to meet. And one of them within the policy, which the registrar will expand on, is that they must pay fee. They must have met all other requirements to be able to do the exams. So those that we allow to do exams are provided by the Office of the Registrar through what is called a nominal roll. That nominal roll sieves out the students that are eligible for examination that meets the threshold of a student. So within that, those numbers that we have are, by the time we'll be through, will be about, I think, about 50 or so PhD students. But the registrar have clear figures by tomorrow. We are still going through all of them, and of course we are seeing them online. The first day were 9. The second day, I think about 12. The third day is 11. So if you add 9 plus 11, 20 plus 12, 32, we are expecting about 50 by the end of it all, by the time they will be finishing exam. But those are the ones that meet the threshold of doing exams. There are others who have not sat exam because they have not cleared fee.
So the reason is fee?
Yes, not technology. Yeah, that is the only reason why they miss exam. Thank you very much. But the registrar will still embark on that.
Tulipoanza somo la mitandao, tuliwazia jambo hilo na tukajua kwamba sio wanafunzi wote ambao watawezeshwa kusoma kupitia kwa njia hiyo ya mitandao. Na ndiposa tukawa tunafikiria mambo mawili. La kwanza, tuwatafutie njia ya kuwawezesha wasome kwa kufacilitate bundles, ya kuwapa uwezo wa kusoma kupitia kwa njia ya kompyuta kwa kuwapa bundles. Na jambo hilo university imejadilia na imelitimiza. Tunapozungumza sasa hivi, niko katika kiwango ambacho ninatengeneza majina ya wanafunzi ambao nitapeana director wa ICT, alafu awape bundles. Hiyo ni njia moja ambayo university imefanya. Njia ya pili ni kwamba kuna wengine hata tukiwapa bundles, wako mahali ambapo haitawezekana ama hawana uwezo, hawana kompyuta, hawana simu. Na wanafunzi kama hao, na projection yetu ilikuwa inachukua kama 30% of the population, kwamba we might lose out on 30% of the population of the student who might not be able to catch up with online learning. Na tukasema jambo hilo tutaliangalia kwa makini wakati hii COVID ita flatten, tutaangalia hiyo group kama special group na tukuwe na program ambayo itakuwa accelerated ili waweze kucatch up na wengine. Kwa hivyo tunajua kuna wanafunzi kama hao, tutakapofika kiwango ambacho tunaweza kuwafikia, tutajaribu kuangalia ni akina nani hawa na tufanye mipangilio gani, alafu pia tutawahudumia. Wote ni wanafunzi wetu na tunawapenda. Asante. Taarifa ambayo nilitoa kwa wanafunzi na pia kwa wakuu wa vitivo mbalimbali, yani deans, ilikuwa very clear. Nikaelezea kwamba because of the situation, unajua this is now a new normal, we cannot operate normally. Kwa sababu ya hali ya COVID-19, mitihani hii ambayo tunapeana, wale ambao wana special exams na pia wako na supplementaries, wawasiliane na wakuu wa vitivo mbalimbali, wawaruhusu waweze kufanya mitihani hii.
The students should liaise with the deans of schools so that they can allow them to sit for special and supplementary exams alongside these second semester examinations. And the same will apply to the first semester examinations. Swali litakuwa, je, kikundi ambacho kina graduate kitafanya vipi?
Naam.
Tutaihandle hiyo case as a special case, an isolated case. Lakini jambo hilo halitakuwa applicable to the entire group. Because tukisema tunapeana mitihani online kila wakati, jambo hilo halitakuwa nzuri. Tuta designate seasons za mitihani. Season ya mitihani ya semester 2, season ya mitihani ya semester 1, na wale ambao wako na supplementaries pia wafanye hizo courses. Wale ambao wako na special pia wafanye hizo courses. Ndio maanake, Bwana Elvis, wale wanafunzi wa PhD ambao wamekosa mitihani ya sasa ni pigo kubwa sana, kwa sababu watafanya when next offered. When next offered. That is after a year.
After a year, next year.
Na wale master students ambao wanataka kuacha kufanya mitihani kwa sababu ya kuogopa, kuhofia watu wanawaambia mambo fulani fulani, ni uamuzi ni wao. Wanaweza hofia kufanya mtihani, lakini watapewa nafasi when next offered. Sheria inasema hivyo. Kwa hivyo sisi tutazingatia sera za masomo za Chuo Kikuu cha Masinde Muliro. Asante.
Kuna yule wa education alikuwa ameuliza swali akasema kwamba hawajasoma hata unit moja.
Wacha nikwambie, Bwana Elvis.
Yes.
Wakati tumekuwa kwa break, uzuri wa technology, tumeweza kuperuse kwa simu, tukaangalia ni mitihani gani inaendelea, na tukaona watu wanafanya mitihani, na tukaangalia ni kuna masomo yanaendelea. Vile tunaongea hivi, Dr. Father Kizito, yes, ako kwa darasa anafunza. Na wale ni wanafunzi wa education. Nimeona huyo ni mwanafunzi wa education.
Yes.
They were about 30 something, yes, ambao wako kwa mtandao, ni wanafunzi wa education. Nilifanya sampling kwa kuuliza wanafunzi wachache kama wamekuwa wakiattend somo la mtandao, na wote wameweza kuthibitisha kwamba wamesoma. Na ni wachache tu kwenye vitivo vichache. Kama najua Sobe hawajasoma vilivyo, na ninajua pia hiyo shule ya medicine kumekuwa na hiyo shortcoming, na nimeelezea tayari.
Yes.
Hawajasoma. Na pia kumekuwa na shule gani ingine? Ni kama watatu hivi, shule tatu hivi ambayo haijafanikiwa. Engineering. Na nimeelezea kwa nini engineering haijafanikiwa, hiyo tunaelewa vizuri kabisa. Yeah. Kwa hivyo masomo inaendelea, na vile nilisema, Elvis, sio wote ambao wanasoma, tunasema around 70%.
Yes.
Yeah. Huenda yule mmoja falls in the 30% because of the limitations. Thank you.
Asante, Profesa. Tukirudi kwako tutakuwa tunaangazia swala la wale wa mwaka wa kwanza ama first years ambao wanaingia kwa system, maanake sasa wao masomo yao nadhani yatakuwa yanaanza. Kuna wale ambao wameingia kwa zile courses za mwezi wa 5, 6, alafu kuna wale wa mwezi wa 9 ambao wataingia kwenye system. Tukirudi kwa daktari, tumezungumzia swala nzima la kutoa elimu katika mitandao, na kuna changamoto ambazo pengine umekutana nazo mahali pamoja hapa ama pale. Alafu pia katika hizo changamoto, wakati mlikuwa mnatoa mafunzo kwa wale staff na students kupata system, ni zile challenges gani ambazo mlikutana nazo kutoka kwa both staff, students kuhusiana na kutoa elimu kupitia mtandaoni ama ukipenda e-learning?
Bwana Elvis, as you've said, lazima kukuwe na challenges.
Yes.
Kwanza kwa sababu ni teknolojia and people are moving from whatever they used to do to what is referred to as the new normal. So there are some level of challenges around the internet connectivity, around the bundles, and those who were not able to consistently attend training because they lacked bundles. So in the process, those were the ones that were picked up in the process and have been dealt with by management. In fact, it's the process of training That gave us the opportunity to know that what was required by lecturers and staff and students are basically bundles to be able to facilitate the training. And management has gone through the entire process of procurement, and as been mentioned by the registrar, we are in the process of disbursing those bundles to individual lecturers and students to be able to interact. The other thing that was very clear is that when we were still using the non-premium based, we call them non-premium based softwares like Zoom, then Zoom was limiting us to, say, 40 minutes. So that was limiting the lecturers. We have since upgraded, and we are now having opportunity to be able to give longer time using Zoom, Microsoft Teams, and Big Blue Button, especially for large numbers of students, to be able to go through the interaction with the lecturers. As that we talk, those challenges are being handled step by step as they come, and ensuring that students have easy access and easy interaction with the lecturers and students. Now, the other bit that is coming out clearly, which we have also found from students, is access to the LMS, the Learning Management System.
Yes.
And it is partly because the students forget their passwords. First and foremost, Bwana Elvis, we are encouraging that all students should be able to access and be on the LMS, or else they will be viewed as if they are not students of Masinde Muliro University. The LMS is interlinked with ERP. So students should take this as a matter of, you know, necessity that they all have to access the LMS, and if they don't, let them get us or submit their request through odel@mmust.ac.ke, odel@mmust.ac.ke, so that we are able to handle their issues and make sure that they are actually on the LMS.
yeah,
For those who have not been on the LMS, they cannot escape it. So that is one of the biggest challenge that we have had students having. But we are saying that let them strive to be part of the LMS, let them master their username and password that allows them to get to the LMS. Because the LMS is protected for Masinde Muliro students and staff. It cannot be accessed by anybody. And what gives them that access right is username and password onto the LMS. I want to give students motisha.
Yes.
That they should strive as much as possible to be very keen on ensuring that they meet all those requirements. They must be able to register on the courses online, so that it is allowing us to be able to know that these are the courses they are due for and they are being enrolled for. Within the system, we have what we call self-enrollment key, which is generated by the system. That self-enrollment key can only be generated if your name is in the nominal roll, and your name will be in the nominal roll if you actually met all those requirements, including course registration.
Yes.
So tunahimiza kila mwanafunzi ahakikishe ya kwamba wamefanya course registration to allow them be able to access the courses. ODeL will not open that course that is not sanctioned within the registrar's office through course registration portal. And it is that that is handed over to ODeL, and ODeL will activate and give the student, individual students are given key to be able to access those platforms. So that is very important, na nawahimiza kuwa wakuwe makini kuangalia hizo vidokezo zenye that are required to be able to ensure that they have safe administration of examination and teaching. One of the key things is in ODeL is called cybersecurity.
Yes.
ODeL is working on an infrastructure of Masinde Muliro University, which is run through the Directorate of ICT. And we have safe securities around administration of learning to an extent that everything that we have is protected through those softwares that are protecting us from hackers, from those, I mean, fake accounts. And we are monitoring this system. It's not just myself, but I can tell you, Registrar will tell you that he can monitor this wherever he is.
Yeah.
And he will tell you so and so is not. And the VC himself has administrative rights, yes, to be able to watch who is not correct. Just yesterday when we were handling Senate, for example, Registrar was able to see that somebody is in here who is not a member. And So that is how serious it is.
Yes.
We are monitoring it on a daily basis. He will be able to tell you that somebody is here. So we call it surveillance.
Yes.
Cyber surveillance. You know, security is a wide aspect. So the most important thing is to continuously survey and be able to mitigate on those processes. But more importantly, we are secure. We have securing system softwares. First, as we have agreed, online is here to stay with us.
yes,
We will not run away from it. Tutakuwa tukitumia njia ya mtandao kutupa mitihani na kutupa mambo ya teaching.
Yes.
So it is here with us. So it is a responsibility of all of us to make sure that we get onto online. You must be in a position where you have access to internet to be able to get to online. Now, within, we have a browser. Anybody can have the browser. Others use Chrome, others use Google.
yes,
Whichever browser you're using, you must be able to type e-learning, e-learning at mmust.ac.ke, to be able to get into our ODeL.
yeah, yeah,
And within that, each person who is using ODeL is being given username and a password. So that is key. And that is one of the control measures. So you cannot forget your password or your username. You must have that to be able to access this platform once you go type that on your browser. Once you get into the browser, we have done a lot of things, trainings. We are training students, and I think up to now we have actually trained up to 8,000 students. We have those numbers with us, on how to be able to use the online platform.
yeah,
So we continuously request students and staff to go back onto the LMS platform to be able to use this. My last comment, is that this is the new normal.
yes,
Let all of us move towards the direction of using e-learning and be proficient in it. It is just like using a phone. You learn it and you get to use it better when you continuously use it.
Yes.
Ningependa kuambia wenzangu kwamba this is a new normal.
Yes.
Na kabla mambo hayajakuwa kama kawaida, tutaendelea kutumia mitandao. Kwa hivyo, wacha tujaribu jinsi tuwezavyo, tujifunze kuhusu vile tunaweza tumia mitandao kwa kufunza, kwa kupeana mitihani na kwa mikutano mingine. Na la pili, ningependa kusema ya kwamba wale wanafunzi wetu wote wa university wako na portals. Wawe wakiangalia portals zao mara kwa mara. Sisi huwa tunatuma taarifa zetu kwa portal zao. Hata kama uko wapi, tunatuma taarifa za maana kwa portal zao, waweze kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea kwa university.